Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mkubwa mzuri kabisa tunakusogezea kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa wa Tanzania. Hapa nazungumzia mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, si wengine bali ni klabu ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Yanga wapo katika hatua ya kuweza kuhakikisha wanatetea taji lao la ligi kuu ya soka Tanzania bara, na ili watetee wanapaswa kufanya kazi ya ziada. Kuna nyota ambao kocha Miguel Gamondi aliweza kuwaainisha katika ripoti yake kwamba hawahitajiki tena ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, na akatangaza kwamba anapaswa kuweza kuongezewa nyota takriban watatu kwenye kikosi chake kuelekea dirisha dogo la usajili. Sasa ripoti hiyo ameichukua kocha Sead Ramovic. Huyu ni kocha mpya ambaye ametua ndani ya kikosi hicho na ameongeza pia na majina mengine ambayo ameweza kuyaona mara baada ya kuweza kukaa na timu takriban wiki mbili na kuweza kujua kwamba kuna nyota ambao hawastahili kuendelea kuichezea klabu ya soka Young Africans. Ni kina nani hao ambao wanakwenda kuwekwa pembeni, na lakini ametangaza kwamba kuna nyota ambao wanawahitaji. Ni kina nani? Tutakwenda kujua hapa hapa, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua ya kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni muhimu ukawa unazipata moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu Winner Media, sehemu pekee ambapo ninakupatia taarifa ya kile kinachojili kwa siku nzima ya leo. Bana, unafahamu ya kwamba klabu ya soka ya Young Africans mara baada ya kuweza kupoteza kwa michezo mitatu wamerejea katika fomu yao ile ambayo tumeizoea ya kuweza kushinda katika michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yanga kushinda mchezo wake dhidi ya Namungo. Kuna watu wengi wameumia kweli kweli, wakiweza kutaka Yanga waendelee kupata msululu wa matokeo mabaya, lakini kocha Sead Ramovic anakuambia anataka kuijenga Yanga mpya, Yanga yenye kasi, gusa achia, ndio staili yake anayodai kwamba anahitaji kuweza kuiona Yanga mpya ikiweza kufanya hivyo. Lakini taarifa ambayo kwa sasa ni taarifa ya sajili ambazo zinakwenda kufanyika ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania. Hapa nazungumzia Young Africans. Licha ya kwamba kuna sajili hizo, lakini awali nilikwambia kwamba kuna ripoti ya wachezaji ambao wanatakiwa waweze kuondoshwa ndani ya kikosi hicho, na wengine tayari wameshaweza kutafutiwa timu za kwenda kwa sababu bado na mikataba, huenda wakatolewa kwa mkopo. Moja kati ya majina ambayo yameonekana ni Kibwana Shomari, moja kati ya beki ya kulia ambayo nafasi ya kucheza imekuwa ni adimu ndani ya kikosi hicho, na licha ya kwamba ubora wake unadaiwa kwamba umepungua kwa kasi kutokana na kukaa benchi, pengine kwa sababu amekaa benchi muda mrefu kweli kweli chini ya kocha Miguel Gamondi, nafasi ya kucheza imekuwa ni adimu kweli kweli. Kwa hiyo Shomari ama Kibwana Shomari, yeye ni miongoni mwa majina ambayo ameweza kutajwa katika orodha hiyo ambayo tunasubiri kuweza kuona ni vipi uongozi wa Young Africans utakwenda kuifanyia kazi, ama pengine wanaweza wakambakisha, itajulikana hapa hapa. Lakini jina lingine ambalo lilitajwa ni Kennedy Musonda, lakini kutajwa kwa Kennedy Musonda kwamba kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, unaambiwa bana, taarifa hiyo huenda ikazimwa kutokana na kiwango ambacho mchezaji huyo ameendelea kukionyesha. Inadaiwa ya kwamba moja kati ya sababu ambazo Miguel Gamondi alishindwa kumtumia vipasavyo, hapa nazungumzia Musonda. Kwa nini mchezaji afanye vizuri kwenye timu yake ya taifa, lakini anaporudi katika klabu yake amekuwa ni hoi hai, haeleweki, muda mwingi akiutumia katika mbao ndefu, huku watu wengine ambao wanashindwa kutumia nafasi wakiweza kuanza. Lakini alipoanzishwa yeye katika kocha, kuna mchezo wa kocha Sead Ramovic wa pili kabisa kwenye mashindano ama wa kwanza katika ligi kuu dhidi ya Namungo, Musonda akaweza kuandikia Yanga bao na kuweza kuwaonyesha yeye ni nani kwenye mchakato yake. Lakini watu wengine wanatajwa hapo, wanazungumzia mtu kama hapa wanazungumzia kama kina Baleke. Baleke anadai kwamba pengine Young Africans na wao ndoa yao itakuwa ikielekea ukingoni, licha ya kwamba Baleke kwamba kocha Miguel Gamondi alikuwa ampi nafasi. Hata kocha huyu imeonekana ni ngumu kupata nafasi kwa Jean Othos Baleke Sasa sababu haijajulikana, sababu ni Young Africans wao, ama sababu ni kocha wanaokuja, ama sababu ni kuhusiana na mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo hilo pengine ndo linafanya aweze kutoka na kikosi hicho. Anaitwa Jonathan Ikangalombo, mmoja kati ya wachezaji ambao unaambiwa wanatua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unaona bana, Jonathan Ikanga ni moja kati ya, hapa nazungumzia sajili ambazo zinakwenda kufanyika na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unaambiwa mambo yamekuiva huko ndani ya kikosi hicho, huku watu wakidai ya kwamba moja kati ya wachezaji hao hatari kweli kweli. Yanga mbioni kukamilisha usajili wa winga hatari Jonathan Ikanga. Taarifa nilizopata sasa hivi ni kuwa mchezaji Jonathan Ikangalombo ambaye amecheza AS Vita na Elie Mpanzu ambaye kwa sasa yupo Simba tayari ametoa Tanzania na leo atakutana na uongozi wa klabu ya Yanga maeneo ya Salamanda Tower kwa ajili ya makubaliano ya kimkataba. Jonathan Ikangalombo Kapela alizaliwa namo 2002 mpaka sasa na umri wa miaka 22, ni raia wa Kongo na anacheza katika eneo la winga wa kulia. Anaweza kucheza eneo la winga wa kushoto, pia anaweza kucheza kama mshambuliaji wa kati. Unaona bana. Kwa hiyo ni miongoni mwa nyota ambao wanatajwa kutua ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania Yanga, pengine kuongeza nguvu. Yanga wanarudia tena kwenda kutua pale Kongo. Lakini Yanga ilipoteza kwa Faisal, mdau anazungumzia hivyo. Kwa sasa kumekuwepo na mjadala mkubwa kweli kweli juu ya Fei Toto, ni wapi ambapo anaelekea, kuonekana hayupo tayari kuendelea kuitumikia klabu ya Azam. Sasa Faisal Abdalla amehusika kwenye goli 9 katika mechi 13, mabao 4, assist 5. Hakuna mchezaji amehusika kwenye goli nyingi tangu mwisho wa msimu uliopita kumzidi Faisal. Msimu uliopita Faisal alifunga goli 19, assist 7 na kumfanya ahusike kwenye jumla ya mabao 36. Huku Stephane Aziz Ki msimu uliopita alifunga mabao 21, assist 8 na kumfanya awe amehusika kwenye goli 29. Msimu huu Ki amefunga goli 1 na assist 2, hivyo kwa ujumla amehusika kwenye mabao 32. Ngumu sana kwa klabu kuwa na wachezaji bora kadhaa na wote wakapitia katika nyakati ngumu kwa pamoja. Yanga leo angekuwa wanakula maisha nyakati ambazo Ki anapitia kipindi cha mpito, lakini pia hayo ndio maisha, hakuna anayejua kesho kipi kitatokea. Unaona bana. Wakizungumzia juu ya uwepo wa Faisal angekuwa kwenye timu yao. Kwa hiyo Faisal inadaiwa kwamba anaelekea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na amekuwa akiweza kuzungumzwa kwamba ni moja kati ya watu ambao wanakwenda kufanya mapinduzi ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.